Bwana, msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar Tobias Kifaru amelalamika kuwa klabu ya Yanga haijatekeleza makubaliano kuhusu mauzo ya goalkeeper Aboutwalib Mshery. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, ila kama bado hujafanya hivyo na kwamba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote pia, lakini unaweza kuachia comment hapo ili tufahamu kwamba unatupata ama tunakupata ukiwa wapi. Sasa naambiwa dawa ya deni ni kulipa bwana. Yanga yadaiwa na Mtibwa Sugar. Ni kwamba kupitia msemaji wa klabu ya Mtibwa Sugar, namzungumzia Kifaru Tobias, amelalamika kuwa klabu ya Yanga haijatekeleza makubaliano kuhusu mauzo ya goalkeeper Aboutwalib Mshery. Anasema tulifanya makubaliano na Yanga kuhusu usajili wa Aboutwalib Mshery. Tukiamini Yanga ni wastaarabu, lakini kwa cha kushangaza hawajatekeleza mpaka sasa. Tangu Januari mpaka sasa hatujaona kitu. Mbaya zaidi, mawasiliano yetu na wao sio mazuri, hawapokei simu. Hatukutaka mambo haya yafike kwenye vyombo vya habari. So hatutakiwi kuwatafuta wao. Tobias Kifaru ndo so anasema sisi hatutakiwi kuwatafuta wao. Amesema walifanya makubaliano ya kishikaji kwa kuwa waliamini Yanga ni watu wao wa karibu. Umeelewa? So hiyo ni hatari bwana. Tobias Kifaru, afisa habari, ndio afisa habari huyu. Afisa habari, msemaji wa klabu naweza nikasema, ndio afisa habari mwenyewe. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu. Ikiwa bado hujasubscribe, basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kuachia comment yako tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.